Baraka, Baraka. He, njoo. Wambao tena Fei Toto. Wale naona anatambulishwa mchezaji X Factor, afu umevaa jezi ya Fei Toto.
Beki mchawi.
Mbona unachanganya watu?
Beki mchawi mwenye kaliba za namba 6. Yaani wewe ni beki afu unataka kujua habari za namba 6. Acha wachanganyikiwe. Wewe waache. Yaani hao safari sisi tunataka wachanganyikiwe zaidi. Yaani wasielewe. Maana kuna mchezaji wao wameshaamua kujimilikisha, wameshaamua kutumilikisha. Wamekaa huku wanawaza Yanga Afrika wanamtangaza mchezaji huyu. Yanga ipo hivyo kila siku nawaambia. Yaani hamchoki kupigwa matukio na Yanga Afrika. Huyo mchezaji mnaomzania nyinyi Yanga inamchukua. Yaani hata sie. Wewe njoo uwanjani KMC hapa kuanzia saa 10 utamshuhudia mchezaji hapa. Mimi ndo nakwambia wewe tulia.
Eh?
Yaani wewe njoo hapa saa 10. Ila tu sifa za huyo mchezaji. Sifa zake huyo mchezaji. Kwanza, hataki pesa za lambilambi. Cha pili, anataka pesa za mfukoni, mfuko wa shati. Cha tatu, huyo mchezaji sawa, anapenda sana kuangalia angalia mpira. Cha nne, huyo mchezaji anatesa sana makipa. Huyo cha nne. Cha tano, huyo mchezaji yaani kuna ana kama uraia pacha hivi.
Oh, mbona kama kodi nyepesi tu hiyo.
Ana kama uraia pacha. Alafu cha tano huyo mchezaji
Uraia pacha nini Zanzibar na Tanzania?
Sasa kwani Zanzibar inajitegemea, kuna sehemu muda za Tanzania bara inajitegemea. Kwani shida ipo wapi?
Haya bwana.
Bwana, moja ya taarifa zilizonifurahisha, moja ya taarifa ambayo kila siku inatufanya sisi mashabiki wa Young Africans tunazidi kuuamini uongozi wetu na tunazidi kufurahishwa na maamuzi wanayofanya ni yani sisi kuturudisha hapa kwenye uwanja wa KMC. Huu ndo uwanja wa nyumbani wa Yanga Afrika. Yaani hapa Kangwanda, hapa Kangwanda anatumia mguu wa kulia akiweka hapa. Akipiga zile kona zake Albert Kangwanda zile. Hapa ujue kule Shalulile kamba. Si umeelewa?
Mbona kama Kangwanda anatumia kushoto?
Nani?
Kangwanda.
Anapiga miguu yote, muda mwingine anaamua tu anakuja kwa upande huu. Kangwanda haeleweki, yani anaweza kaamulia hapa. Kule Shalulile anatia kamba. Ama steka letu Ibrahim Toure. Kwa hiyo kiwanja hiki sisi tuna historia nacho nzuri. Hatujawahi kufungwa kwenye uwanja, kwenye kiwanja hiki. Hatujawahi kupoteza mchezo kwenye kiwanja hiki. Hata draw sidhani kama tumewahi kupata. Wanatupeleka kiwanja kile rafiki yangu miaka mingi hakijachezewa kile kiwanja. Sijui umeelewa? Hatujui amesimikwa nini pale. Hatujui watu wameenda kupandikiza nini. Sijui umeelewa? Hapa sisi tukikaa nikimwambia Shalulile peleka moto, Shalulile anapeleka moto kweli. Nikimwambia bwana wewe sikiliza tushachoka Mudathiri mwanangu ingia ufunguni, ananisikia Mudathiri anaingia ufunguni. Nikimwambia Mzize baba mtoe pumu, anatoa pumu. Umeona kuna muda hapa tunaweza tukakimbizana na Shalulile. Shalulile akienda kushangilia ile style yake ile hivi. Wa, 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 wa. Akifanya hivyo tunaruka naye humu.
Alafu
umeona? Pako katikati ya mji, pako center, panafikika. Alafu tayari wananchi tushakijimilikisha hiki kiwanja. Si umeelewa? Yaani kama hawajui wa ndugu zetu KMC, sisi tumechangia sana washuke daraja, hawajui. Mimi nakwambia ukweli, yaani si Yanga Afrika tumechangia washuke daraja, nakwambia ukweli. Kwa sababu sisi mashabiki ndio tulikuwa tunaomba hawa jamaa washuke watu wachie kiwanja chetu. Kwa sababu kiwanja kwa hakitendei haki. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba yani tubaki wenyewe sasa. Tukitawale kiwanja. Bana atakayekuja hapa msishangae hiki kiwanja rafiki yangu mtu akala goli 8 9.
Lakini mimi nafahamu kule kwa mnyama mmeondoka naweza kashangana mnyama anakuja hapa.
Kwa staili ya Yanga Nani?
Mnyama.
Si shobo zake, ukiamua kulifuata dundo litakuhusu. We njoo tu, waambie waje. Kama ana uwezo wa kumfuata Yanga Afrika alipo sasa hivi waambie waje. Hawataki hata kuiona Yanga, wakiona hata rangi ya njano na kijani wanapita kwingine, wanabadilisha njia. Leo hii watufuate sisi KMC hapa. Hapa lazima uwe na timu, uwe na wachezaji wanaojua kupiga pasi, wanaojua kufanya pressing, kwa sababu hiki kiwanja kuna namna kama kidogo. Kwa lazima uwe na timu kweli.
Sasa Baraka, kwani mbona mwishoni mwa msimu alikuja?
Nani?
Simba alikuja hapa?
Sasa mwisho wa msimu walikuwa wanacheza ndolute ndolute tu, mechi za mipango zile, wewe ukumbuki. Wala wakiwa na mechi za mipango na wanakuja kwenye kiwanja hiki. Mimi sina kwambia ukweli. Mechi kweli watu wanacheza mechi kweli hawezi kucheza hapa kwa sababu hiki inabidi uwe na wachezaji wenye mpira mguuni. Yaani kiwanja hiki inabidi watu wawe na mali mguuni. Inapigwa hapa, inapigwa hapa, inapigwa hapa kwa sababu sio kubwa, inahitaji mafundi kweli. Kwa Albert Kangwanda hapa utamuimba sana. Sime, za kwani hapa utamuimba sana. Ndio maana si wananchi tulivyosikia tu tunarudi KMC tumefurahi. Hatujai kupoteza uwanja huu. Hata suluhu sidhani kama tumewahi kupata. GSM kafikiria. Akaona hapa inabidi nilipie miaka miwili, ikiwezekana hata msimu ujao abaki huko huko championship.
Amelipia? Amelipia?
Kalipia miaka miwili, yani msimu huu hapa 26 27 tunacheza hapa, alafu 27 28 tunawabakisha huko kwa KMC huko huko wapi Championship, tuendelee kutumia kiwanja chetu. Hiki ndio kitakuwa kiwanja chetu cha mazoezi. Kwa hiyo kuna namna lazima tukinunue moja kwa moja. Sisi tunachofanya kama muhindi vile, ukiwa umempangisha muhindi kwenye nyumba yako, baba mwenye nyumba ukiwa na siku ukienda kuchukua hela anakupa, ukienda kuchukua hela anakupa. Mwisho wa siku baba unakuja kujikuta una deni kuliko hata hela nyumba yako thamani yake ambalo huwezi kulilipa. Unamwambia bana chukua. Ndio tunachomfanyia KMC hapa. Hapa tutapanga, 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 tutampa hela za extra. Yeye aona hela tu kupokea hela. Afu mwisho wa siku hawezi sasa kurudisha zile hela, kiwanja tunakichukua hiki.
Ah, hamna kitu kama hicho.
Nakwambia kiwanja tunakichukua hiki Makomzumbe.
Ah, hakuna kitu kama hicho.
Hiki kiwanja nakwambia ni baraka, nikisimama pale nikipiga tu Kibwana Shomari twende. Yako sitende ananisikia.
Na hicho ndio kinachowafanya mkimbie Uhuru, kwa maana ya kwamba mkiwapigia kelele wachezaji kule hawasikii.
Hawatusikii kwa sababu gani? Kile kiwanja kimekatwa kwanza, kipo kama haki. Umeona?
Yaani mtu anashindwa kumuonya Boka.
Yaani Boka unashindwa kumwambia Boka, baba sasa hivi ni mayday mayday, tia jalo kama lile la Kangwanda, ile inaitwa Kangwanda jalo, tia kama lile Kangwanda apige heda, unashindwa kumwambia, lakini hapo unamwambia na kusikia. Hapa hata kama mtu kafanya mambo yake ya kiuchawi uchawi kiushirikina, hapa hatari, kumezungukwa na makanisa na misikiti hapa.
Eh?
KMC hapo kunyuma, hapo kuna kanisa, hapo kuna msikiti, pale kuna kanisa, pale kuna msikiti. Ukileta uchawi uchawi wako, ulogi ulogi wako unakwama. Ndio maana kiwanja hiki sisi tunakipenda.
Ah, kumbe ndio sababu zenu.
Sasa je,
Upekee wa tukio la leo ili Baraka, wewe unaona ni nini?
bana Mako Mzumbe
Maana watu wanasema ndio mara ya kwanza watu wananchi.
kausa, niachie mimi Mako Mzumbe, sitaki usiniingilie, niachie mimi nizungumzie hili tukio. Leo ni tarehe 10 na ngapi?
Weka sasa hivi kofia, unaweka kivuli, weka hivi kofia.
Haya, sawa sawa, sema tumie nsambwe, nataka nionekane, mademu anisumbue.
Twende.
Unaniambiaje?
Upekee wa hili tukio ni jambo gani kwako?
Leo tarehe ngapi Mako Mzumbe?
Leo tarehe 15.
Leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2026, si ndio?
Ndio 8. 26.
Hii ni siku ambayo dunia, Afrika, Tanzania kunaenda kuandikwa historia ambayo haijawahi kuandikwa kwenye nchi hii.
Ndio.
Tunafanya utambulisho wa mchezaji sawa, mmoja full house. Yani tunaandaa tamasha la kumtambulisha mchezaji huyu mmoja ambayo hayo mambo tumezoea kuyaona Ulaya, Madrid, Chelsea, Barcelona, Bayern Munich, mara Liverpool hamna.
Mmoja. Liverpool.
Basi kwa sababu timu ya engineer Liverpool, si umeelewa? Ukija na nani ile? Mimi sina kwambia ukweli. Ukija nani huku? Wale walimchukua Mo Salah wale. Wale Waturuki wale.
Waturuki wale.
Timu kubwa, timu zenye pesa, timu ambazo zina mipango, timu zina mikakati, timu zina fan base kubwa ndo zinaweza kufanya hivyo. Hasa Yanga Afrika leo tumechukua kiwanja kizima cha KMC, sawa? Tumekodi kila kitu hadi mazingira nje, hizo nyumba zote ujue majirani wote leo hawapo, hawataki kukaa karibu.
Okay.
Wote majirani wote hawataki kukaa karibu, tumewapangishia apartment kule Mbweni kule, wanaenda kukaa Mbweni. Kwa sababu gani? Tunataka tumtangaze mchezaji mkubwa ambaye Afrika itasimama. Yaani Afrika kuna muda inabidi isimame kwa sababu huyu mchezaji tunaenda kumtangaza leo, yani inawezekana kabisa watu wakazimia huko walipo, watu wakasusa huko waliko.
Kwa hiyo hapa siku mtu akifanya hivyo tu ameiga kwa Yanga.
Akifanya kaiga, kwa sababu hiki ndio tukio hili tunalifanya sisi wa kwanza. Yaani full house, mchezaji ni mmoja anatangaza, unamwona pale mchezaji anapiga piga dana dana nini, anaweka mali hapa, anarudisha huku, anafanya hivi, mara apige mwamba, arudishe huku. Si umeelewa? Ukikaa kidogo mara utuze. Mchezaji kwa sababu anapenda kuangalia mpira, atakaa na sisi tutaangalia naye mpira mechi ya Yanga. Si umeelewa? Yaani leo ni sherehe fulani kama Yanga Day part 2 hivi. Baada ya kuwapiga knockout katika Yanga Day ile tuliofanya yenyewe OG. Tukaona ngoja bado hajasema. Hasa wanajua bwana kunya kunya, hasa wanajua kuleta kelele kelele kwa Yanga Afrika. Ngoja tuwapige na tukio kubwa kuliko bosi huyo tajiri GSM Ghalib Said Mohamed. Kaambia nashusha mchezaji na nataka atangazwe peke yake. Na kuna siku GSM mimi nataka nimuombe kwa wananchi, ikiwezekana. Ikiwezekana kwa haya anayoyafanya GSM kwa Yanga Afrika, ikiwezekana kuna siku inabidi tumwachie Yanga peke yake iangalie, yani uwanja mzima akae peke yake, GSM aiangalie Yanga mechi moja, itafutwe mechi moja nzuri, akae peke yake GSM aangalie Yanga yake, yani asibuguziwe, asisikie kelele, asisikie shida kwa haya anayoyafanya. Washabiki tusiingie, tumwachie tuangalie Azam TV, afu tumwachie kiwanja tajiri GSM akae aangalie mpira, iangalie Yanga yake, aangalie pesa zake, kwani pesa zake alitafuta na wewe?
Yaani angalie peke yake
Pesa sikatafuta peke yake, katafuta na watu gani?
na watu wafanyakazi walioajiri.
Watu kwa ajili manake wanamtafutia yeye, ndo anatafuta hela, sio wao, wao wanafanya kazi. We vipi Marco Mzumbe? Kwa hiyo inabidi aangalie vijana wake.
Hiyo ya kuangalia peke yake bwana mimi sitaki.
Hiyo inabidi ifanyike siku moja, mimi sinakwambia ukweli.
Sitaki.
Alafu unajua mchezaji wetu anatembeaje? Kuna muda ngoja nikupe sasa lafuzi ya mchezaji wetu. Nataka nikupe lafuzi ya mchezaji wetu. Marco Mzumbe. How you did, Marco Mzumbe? You good? I'm good, Marco Mzumbe.
Hawezi kuwa Feisal Salum. Hawezi kuwa Feitoto.
I'm good, Marco Mzumbe. You see my bleach?
Hawezi kuwa Feitoto.
I'm always in bleach because bleach is good.
Hawezi kuwa Feitoto.
Bleach is good and I want to marry another woman here in Tanzania.
Kwanza.